Okay?
Naam. Mhm.
Hao wengine ambao watakuwa ni wanachama katika baraza hilo
Mhm.
lazima wawe ni Wakenya na kila mmoja lazima awe na shahada ya kwanza, bachelor's degree, kutoka katika chuo kinachotambulika hapa nchini, na pia awe ametimiza masharti yaliyowekwa katika sura ya 6 katika katiba yetu, Leadership and Integrity.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo ndio watawekwa pale. Na halafu kutakuwa na registrar, msajili.
Naam. Mhm.
Kutakuwa na msajili na yeye ndio atakuwa ni mtendaji mkuu, CEO, Chief Executive Officer, afisa mtendaji wa ile tume ambayo itaitwa Tume ya Sheria ama sheria inayosimamia masuala ya kidini.
Naam. Aha. Naam.
Sasa turudi tena kwa haraka kabla hatujatoa nafasi, kwa sababu najua hapa labda watu wengi wanataka kuchangia.
Wanataka kuuliza na dakika naona 47 zimekatika.
Kazi za tume hii ni nini?
Aha. Aha.
Tulisema ni kusajili taasisi za kidini, kutoa mwongozo na kuja na sheria za kudhibiti vyama vya kidini.
Mhm. Naam.
Na taasisi yote ya kidini inapokiuka maadili yaliyowekwa, wataweza kuwachukulia hatua.
Mhm. Kuwachukulia hatua.
Kwa hivyo, kwa ufupi, hilo ndio jambo jipya ambalo limependekezwa hapa.
Mhm. Kwa kweli.
Kisha kwa sababu ya wakati hatuwezi kuingia katika vipengele vingine, lakini lazima tujue kama vile wanatume huwa wanapokea marupurupu, na wao pia watachukua marupurupu, lakini yatakuwa yanasimamiwa na tume ya mishahara.
Mhm. Mhm. Na mishahara. Mm.
Unajua kuna tume ya mishahara inaitwa SRC. Watu wanapenda kuita the Serem Commission.
Ya, naam.
Inaogopewa na watu wengi kwa sababu ndio inaweka viwango ambavyo vya marupurupu.
Vya mishahara.
Kwa hiyo haitakuwa ni kazi ya kudumu, isipokuwa yule registrar.
Mhm.
Registrar atakuwa ni mfanyikazi wa ile tume, lakini yeye atakuwa pale, atakuwa ni mwajiriwa.
Mhm. Kweli.
Lakini hawa wengine watakuwa ni part time. Unasema hapa kipengele cha 14, the chairperson and the members of the commission shall be paid such allowance as and disbursement for such expenses as may be approved by the cabinet secretary.
Mhm. Mhm.
Waziri mhusika ataamua ni kitu gani watakachopewa, na watakuwa wanashauriana na taasisi nyinginezo zinazohusika kama vile Salaries and Remuneration Act.
Mhm.
Kwa hivyo ndio kwa ufupi.
Kweli.
Jambo lingine ambalo limezua matatizo sana ni kuwa lazima taasisi za kidini ziweze kuonyesha mapato yake yanatumika vipi, na hili limezua mjadala mkubwa sana na litaendelea kuzua mjadala mkubwa.
Mhm. Kweli.
Lakini kwa sasa nafikiri tuachie hapa, tutoe nafasi kwa wasikilizaji wetu, labda wangetaka kuchangia, alafu tuweze kuendelea inshallah.
Iko kweli. Mhm. Naam. Mhm. Mm. Bila shaka dakika 49, hivyo basi una dakika 5 tu mpendwa msikilizaji. Hivyo basi fanya halahala 0727444454 au 0738648881. Wajibika umuulize shehe wetu wakili Ibrahim Lethome maswali kuhusu huu mswada. Na swali la kwanza ambalo wengi wanajiuliza, je, huu mswada unatarajiwa labda kufikishwa lini mbele ya rais?
Hapo sijui unatarajiwa kufikisha lini, lakini kabla ya hapo ni bunge, lazima upitie katika taratibu zilizoko katika bunge, alafu ndio baada ya hapo mwisho kabisa ni kwa rais.
Naam. Bunge kwanza. Naam. Aha.
Unajua hata finance bill, unajua utaratibu, watu wengi wa Kenya walijua kutokana na finance bill utaratibu ulioko.
Kweli.
Mwisho kabisa ni kwa rais. Kwa hivyo kwanza lazima wabunge wapigie kura, kwanza wajadiliane, waweze kupigia kura, kisha mwisho kabisa wakishakubaliana, ikiwa wengi wataunga mkono, ndio itaenda kwa rais.
Naam. Ehe. Kweli. Aha. Naam. Mhm.
Akishaweka sahihi ndio itakuwa ni sheria sasa.
Kwa maoni yangu mimi yani naunga mkono hayo mapendekezo kwa sababu kwa njia moja au nyingine yatamudu kudhibiti madhehebu na taasisi mbalimbali.
Naam, taasisi.
Lakini je, haya malalamishi je, yako ndani ya misingi ya katiba ama vipi?
Ukiangalia malalamisho walionayo, na unajua hizi sheria za kibinadamu, mtu anaweza, kila mmoja ana mtizamo wake.
Mhm. Mhm. Kweli.
Kuna yule ambaye anaangalia, anaona mimi sina tatizo na mswada huu, naona haujakiuka haki yangu niliyopewa na katiba.
Mhm. Naam. Mhm.
Kuna wale ambao wanaona kuwa haki ama ule uhuru wa kuabudu umeweza kuingiliwa.
Naam.
Kwa sababu ya nini? Wanasema kwa nini serikali iwe inaingilia mpaka ninakusanya pesa ngapi katika taasisi yangu?
Mhm. Mhm.
Alhamdulillah, sisi hatuna tatizo katika msikiti.
Sisi hatuna Mhm.
Sijasikia imamu anasimama pale anaambia sasa waumini takapanda mbegu hapa na mbegu zote zinaingia mfukoni mwake.
Mm.
Imamu hawezi kufanya hivyo, hakuna kabisa.
Sijawahi sikia.
Hata kama kuna mchango huwa ni kamati.
Mm.
Alafu hizo pesa, kwa mfano msikiti wetu pale Jamia, Zile zikitoka pale moja kwa moja zinakwenda kwa accountant.
Mhm.
Hata imamu hajui ni ngapi, hata wala hahusiki.
Mhm.
Anaweza tu kutangaza, lakini hahusiki.
Kweli. Mm.
Ni kamati, mshahara wake hautoki pale.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ikiwa wengine mshahara unatoka pale, naona kuna tatizo hapa.
Kweli.
Mambo ya kupanda mbegu yataisha. Lingine ambalo linawasumbua watu ni kuwa hili swala la kusema tunafanya miujiza.
Bila shaka. Mhm.
Hata jana kuna mmoja aliniuliza, kwani nyinyi Waislamu hamwamini mambo ya miujiza?
Eh.
Nikamwambia sisi kwetu kwanza katika Qur'ani kuna miujiza mingi ilifanywa na mitume.
Mhm. Mhm.
Mojawapo ya ishara ya kuwa ni mtu ni mtume ni miujiza.
Mhm. Naam.
Musa alayhi salam afanya miujiza, Isa alayhi salam, Mtume Muhammad.
Mhm.
Lakini saa hizi tu mtu ajitokeze hapa aseme mimi nafanya miujiza katika dini ya Kiislamu, hapa hata mtu akija anatembea juu ya hewa, bado hatujamwamini sisi.
Mhm. Mm-mm. Kweli, kweli.
Unaona, itikadi yetu iko hivyo, lakini tunajua Mwenyezi Mungu ana uwezo kufanya jambo lolote.
Mhm. Kweli.
Unaona, mtu mgonjwa kabisa mahututi, watu wamekata tamaa na yeye, Mwenyezi Mungu anaweza kumuondoa katika hayo maradhi yake.
Mhm. Naam. Ana uwezo. Kweli.
Unaona, lakini tuseme ni kwa sababu ya mtu fulani, Ati fulani alikuja akamfanyia muujiza mgonjwa wetu akapona.
Mm-mm. Hapana. Mm-mm. Hapana.
Hujafika bado, Muislamu hujamuingiza kwenye hiyo box. Hapo hiyo box Muislamu haingii.
Kweli.
Naam.
Na ikiwa labda mswada huu ukifikishwa labda bungeni, ukataliwe ama rais aseme hatii saini, nini kitafuata?
Naam.
Mm.
Itabidi urudishwe bungeni tena na uweze kufanyia ukarabati kama kuna ukarabati, alafu utarudi tena.
Mhm. Ukarabati. Naam.
Na ikipita muda fulani bila rais kutia nini ama bunge kurekebisha chochote, kuna muda ukifika utapita.
Mhm.
Kuna utaratibu ambao unafuatwa, itapita ule mswada.
Kweli.
Kwa hivyo unaweza kupita, lakini vizuri mimi naona ni maoni ya watu yachukuliwe.
Mhm. Mhm.
Ikiwa kuna maoni yana uzito, yaliyo na uzito yaweze kupewa nafasi.
Naam. Mm.
Lakini kama kuna mengine tunaangalia tu ni kwa sababu ya tamaa tu ya kupoteza, hapa nitapoteza.
Naam. Tamaa tu, mtu anaona atadhibitiwa sana. Mm.
Uislamu unataka uwazi. Sisi kama Waislamu tunaunga mkono kama ni mambo ya uwazi, wacha kuwe na uwazi.
Kweli. Mhm. Naam. Kweli.
Lile ambalo hatuungi mkono ni kuwe na nafasi ya kutuingilia katika taasisi zetu za kidini bila kuelewa.
Taasisi. Mm.
Na ndio sababu nasema hii tume ni muhimu sana, tuwe na wawakilishi wazuri wanaoelewa, kwa sababu hawa ndio watakuwa wanawakilisha, wasiwe na mapendeleo.
Kweli. Mhm. Wasio na mapendeleo.
Naam, naam.
Mhm. Bila shaka naona wengi wanakupongeza, wamefahamu, wameelewa. Naona wanakupongeza, wanasema yani leo ndo wameelewa nini kinaendelea.
Okay.
Kwa sababu wengi wasema walipokea yani taarifa zilitangazwa, lakini hadi kufikia leo hawajawahi elewa nini kiliendelea, labda jopo kazi, kwa sababu tangu mwaka uliopita mwezi wa 5 hadi sasa wamechukua muda mrefu, ama inafaa?
Naam, mwezi wa 5. Naam, naam. Okay, tunasema walichukua muda waliopewa kwa sababu majina yao yalipotangazwa katika ile Kenya Gazette walipewa muda.
Mm. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo waliweza kuwasilisha ripoti yao ndani ya ule muda waliopewa.
Mhm.
Kwa hivyo walifanya kazi yao na wakariri.
Waliopewa. Mhm.
Lakini sasa Wakenya ndio walikuwa hawajui, na sisi tumeona ni haki ya wasikilizaji wetu kujua kile kinachoendelea.
Naam. Kweli. Mhm. Naam.
Wasiwe tu wanasikia Shakahola iliisha, ripoti ilitolewa, ripoti inasema nini?
Mm.
Ripoti ndio hii.
Mhm.
Na nafikiri katika msururu unaofuata mpaka wiki ijayo inshallah, tukiwa hai tutaweza kuendelea, tuweze kujua na tuweze kujua ndani ya, tuwaelimishe wasikilizaji wetu kuna nini ndani ya mswada huu, na ndio lengo la hiki kipindi.
Mhm. Mhm. Kweli. Kwa kweli nashukuru sana. Kuna shabiki mmoja hajatueleza yeye jina lake ni nani, lakini anauliza je, mswada huu kuna kipengee ambacho kitadhibiti hawa watibabu walaghai hawa ambao wanatibu hadi hasira,
Naam. Okay, matapeli hao.
matapeli wale.
Naam, kuna sehemu ambayo itazuia wao kufanya vitu kama hivyo.
Eh, eh, mm,
Niliona kabisa mpaka nikaweka alama hapo, kumeandikwa miracle na miracle na kuponya watu kwa maombi na nini, itadhibitiwa watu wasitapeliwe.
mm, ehe, ehe, kweli.
Imesema waziwazi kuwa sheria itaweza kuhakikisha kuwa iko hapa, nimeipata hapa katika kipengele cha 65 inasema hivi, religious extortion.
Mhm, mm, mhm, mhm,
Extortion ni kuwashurutisha watu, sio kwa kutumia nguvu, kwa kushawishi.
mhm, mm,
Inaitwa religious extortion.
extortion.
Utumie hiyo mpaka kuwatoza watu pesa, inaitwa religious extortion.
Mhm, mhm,
Kipengele hiki kinasema hivi, a religious leader who by means of any false and fraudulent representation, tricks or schemes as to healing, miracles, blessings or prayers, extorts Or fraudulently obtains any financial gain or material benefit from any person, or induces the person to deliver money or property to the religious leader, commits an offense, atakuwa amefanya hatia, and is liable on conviction to a fine not exceeding 5 million Kenya shillings or imprisonment for a term of 10 years in prison.
mhm, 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 Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Hapa ni hatia kutumia ulaghai au kutumia kwa njia mbaya swala la uponyaji au miujiza au kubariki au kuombea na kuweza kupata mali kutoka kwa mtu, basi itakuwa ni hatia ikithibitishwa kuwa imetumika vibaya.
Naam. Mhm. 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 Kweli.
Jana uliona kisa cha Eldoret na masala ya forex hapo.
Mhm. Naam. Mhm.
Ni kweli taasisi zinatumika vibaya, na mimi naunga mkono taasisi zidhibitiwe, watu wasitumie dini kuwatapeli watu mali yao.
Vibaya. Kuwatapeli watu.
Naam, naam.
Kuna shabiki ambaye naona dakika zimesonga, lakini ni swali muhimu, anauliza, je, sisi Waislamu kuna la kufanya ili tuhakikishe ile tume ikiwa itabuniwa, basi Muislamu asiwe mmoja bali wawe wakilishi kadhaa?
Naam, naam, naam. Si huu ni mswada na tumepewa nafasi ya kuchangia.
Mhm. Naam.
Kuna tume ambayo inahusika pale, unaona, kwa vile kuna tume katika bunge ambayo inahusika kuchukua maoni haya, inafaa sasa kwanza tuufahamu huu mswada, na ndio lengo la hata kuja kuzungumzia hapa.
Mhm. Naam. Maoni. Mswada kiundani.
Na kesho baada ya swala ya Ijumaa tumealika baadhi ya washikadau kuweza kuwaelimisha kuna nini katika huu mswada, na tuangalie ni sehemu gani ambayo sisi tunahitaji irekebishwe ili haki zetu zisipotee.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Kweli.
Unajua mara nyingine.
Zisipotee.